Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Sana, unafanya kazi sana katika maeneo mengine, lakini katika soko hili la Kigogo Fresh mambo hayaendi, na kuondoa, nitamweka mtu mwingine atakayeweza kufanya kazi hii. Ondoa pale kwenye geti kubwa, nimeondoa ushuru. Huyo anayejenga huko, huyo injinia, huyo mkandarasi nimemuondoa, injinia, tafuta mwingine atakayejenga. Na uongozi wa hapa, uongozi haukukaa vizuri. Maadamu huko mwisho umeshindwa kusimamia uongozi huo, anayekuja asimamie papatwe kiongozi anayeweza kuendesha soko.
Kero za wafanyabiashara wa soko la Kigogo Fresh zimedumu muda mrefu, ambapo mkuu wa wilaya ya Ilala ameagiza mkandarasi mwingine kujenga miundombinu ya soko hilo. Tukiachana na taarifa hiyo, mkuu wa wilaya ya Lushoto Januari Rugangika ameagiza uongozi wa chuo kikuu cha Sebastian Kulowa Secom kilichopo wilayani Lushoto mkoani Tanga kurekebisha kasoro zilizojitokeza ikiwemo kutekeleza maagizo ya tume ya vyuo vikuu ili kuhakikisha chuo hicho kinafanya udahili mwaka huu baada ya kutofanya hivyo mwaka jana. Rugangika amesema hayo wakati wa ziara yake chuoni hapo baada ya walimu kugomea kutoa mitihani kutokana na madai mbalimbali ikiwemo madai ya mishahara na kusababisha wanafunzi kuandamana.
Chuo hiki kinategemewa na Watanzania wote, kwa sababu kozi zinazotolewa kwenye chuo hiki, kozi maalum ni Tanzania tu. Kwa hiyo kufunga chuo hiki kwa kweli itakuwa bado si vizuri kwa taasisi husika. Taasisi ya TCU, chuo cha SEKOMU watenge muda maalum mapema sana iwezekanavyo, wahakikishe chuo hiki kinadahili wanafunzi mwaka huu.